Odera.
Haya, kutoka elimu hadi ulingo wa siasa ni kwamba baadhi ya viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Homa Bay wamewahimiza wanafunzi wa vyuo vikuu kuepuka kutumiwa kisiasa kuchochea vurugu wakati wa uchaguzi ujao. Badala yake wanawataka kuzingatia masomo na kujenga misingi imara ya maisha yao ya baadaye. Jojo Dor ana taarifa zaidi.
Imesalia wiki chache kabla ya wanafunzi waliofanya mtihani wao wa KCSE mwaka jana kujiunga na vyuo vikuu. Kwenye vyuo hivi wanafunzi wataweza kuboresha maisha yao kupitia elimu. Wakuu wa dini ya Kiislamu wanawahimiza wanafunzi hao kutilia mkazo masomo yao ili kuboresha maisha yao na kujenga taifa.
Ushauri wangu kwa wanafunzi ambao wanaelekea vyuo vikuu, wakati huu ni msimu wa siasa, kampeni zishaanza kwa wingi. Vijana ambao mnatarajia kwenda vyuo vikuu, msishawishike na wanasiasa, watawapotezea hadhi yenu ya kwenda kusoma. Hawa walishasoma wakamaliza, wanatafuta watu wa kuwatumia. Vijana msitumike vibaya na wanasiasa.
Nahimiza nyinyi, tafadhalini, muache machezo, musome. Hiyo ndio maisha yenu ya kesho. Musome mzuri, msome mzuri na bila kuwapoteza wakati yenu.
Mimi niwapongeza sana kwa sababu wameweka bidii kwa masomo mpaka wamepata alama ya kupeleka hawa kwa vyuo mbalimbali.
Wito sasa unatolewa kwa vijana na hasa wanafunzi kote nchini kutia kipaumbele masomo na kutojiingiza katika siasa. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Odiwuor.
Kaunti ya Tana River.